Naitwa Mohamed Suleiman Khalfan. Mimi ni mkazi wa Tanga na ninaishi Tanga. Hawa njiwa mnaowaona ni njiwa ambao wanaotoka nje, nchi tofauti tofauti. Kama kuna wale wakubwa mliowaona pale wanaitwa Hungarian, wana weupe na rangi nyeusi, wana vidotodoto vyeusi, ni Hungarian. Ina maana ukiangalia ile jina Hungarian ni mji au ni nchi, kwa hiyo ndipo huko walipotokea. Kwa hiyo tuliwaagiza kutoka huko, mimi mwenyewe nilikwenda nje, nikaenda nikanunua, nikaja nao na sasa hivi nazalisha na nauza. Lakini kutokana na njiwa hawa kidogo ni expensive, tofauti na hawa njiwa wetu wa kawaida. Hawa bei zao kidogo ziko juu kwa sababu kwanza uzalishaji wao ni mgumu, alafu pili kuwakuza mpaka wakikua umefanya shughuli. Kwa hiyo yani kila njiwa utakayemuona pale basi ina maana na bei yake. Kuna njiwa kuanzia 300,000, kuna 350,000 mpaka 2 milioni. Kwa hiyo njiwa wako tofauti tofauti. Kwa hiyo nawakaribisha ambao wanataka kufuga, sio lazima mkimbilie ng'ombe mkafanye biashara eti mfuge ng'ombe. Hata njiwa wako unaweza ukafuga na ni sehemu ndogo na ukafuga ukaingiza kipato chako kama kawaida.
Ya, labda hao njiwa kazi yake ni nini?
Hawa njiwa kazi yake ni kwanza mapambo. Nafikiri hata wewe mtangazaji ulivyoona umevutiwa nao, si ndio? Kwa hiyo kwanza kikubwa ni mpambo. Ukiwa nao lazima, yani mtu kama atakuja mgeni nyumbani kwako, basi lazima kwanza aduae, kwa sababu atataka kuangalia vizuri, kwa sababu ni tofauti na hawa njiwa wetu wa kawaida. Kwanza wenyewe ni wakubwa, alafu wana maumbile makubwa, kwa hiyo ni tofauti kabisa yani. Huwezi kumchukua njiwa huyu ukampeleka kwa mganga, labda umeagizwa na mganga, haiwezekani kitu kama hicho, kwa sababu ni njiwa wa gharama.
Labda matumizi yake sasa, kwa sababu tumeona ni njiwa ambaye ushasema ni wa mapambo, lakini ni namna gani unamlisha, kitu gani anakula?
Kula na kula kama njiwa wa kawaida, ni mtama, choroko, ngano, yani chakula ni kile kile cha njiwa, kwa sababu ni njiwa, hana tofauti, ila tu kwamba yeye tofauti yake ni mkubwa, halafu yuko tofauti na njiwa wetu. Yani ukimchukua njiwa wetu hapa ukimchanganya na yule, lazima uone tofauti. Hicho ndio tofauti yake. Cha pili, tunatumia kwa ajili ya mapambo, lakini sasa utakapokuwa unafuga utatumia kwa ajili ya mapambo. Kama ukiwa unajua jinsi ya kuwazalisha vizuri, ni lazima baadaye uje utake kuwauza, kwa sababu lazima wazidi wakuzidie, na kila mmoja yani ukiwa nao wanne, eka maximum ya nusu kwa siku mbili. Sasa wakiwa wengi lazima utakuwa unauza. Sema katika kuuza kwake huwezi kuuza bei ndogo, lazima utauza bei zile zile za kuchukulia. Kwa sababu ukichukua thamani ya kuwatoa nje mpaka hapa, ndege tu peke yake ina kosti karibu milioni 3 na kwa huwezi kuuza bei ndogo.
Masoko yake yapoje sasa? Wewe masoko yake ni
Soko kama mimi ukihitaji, ina maana mimi nina magrupu, ina maana kama nitakuuzia wewe, ukishazalisha wewe utanitafuta mimi, alafu mimi nitakuunga sasa kwenye grupu zetu. Ndio tunavyouza. Tuna grupu zetu zinafika hata 10, ni kwa ajili ya mifugo tu.
Na wanafanya vizuri?
Iko vizuri. Hapa nilipo, hapa ninavyokuambia unavyonihoji, nimeshaidiana na mtu kesho asubuhi ananiingizia pesa. Kuna makinda mawili namuuzia
Kwa shilingi ngapi?
kwa 280,000.
Labda pengine njiwa hawa wana upekee gani au wana baraka gani, pengine ukimchukua labda pengine kama vile yani ya
Wajua kwenye kufuga, yani wewe utakavyoupenda ule mfugo, sawa eh? Ina maana ndio ule mfugo utakavyokukubali, na jinsi utakavyoukubali basi na wenyewe pia utakubali. Hawana tofauti tuseme na njiwa kwamba njiwa ni njiwa, sawa eh? Tofauti yake ni ukubwa tu. Halafu jambo jingine ujue, sometimes sisi wafanyaji kazi wa sehemu tofauti tofauti, unaweza ukarudi huko na stress yako, ushaona eh? Lakini wallahi wa billahi nakwambia, nikishafika kwenye banda langu nikifungulia pea zangu mbili tatu zikiwa zinazunguka, basi yale yote nilikuwa nayo nayaacha. Hiyo ndio raha ya mfugo, mtu asikudanganye. Hata mfugo wa samaki, zamani nilikuwa nafuga samaki, hata sasa hivi nao wako kwenye kioo kile aquarium. Huwa nikifika nikikaa kwenye kochi langu nikiangalia vile, basi Stress nilizokuwa nazo, yani vile vitu nilivyokuwa navyo kichwani mwangu yani vyote vinaondoka. Kwa hiyo yani ni kama dawa pia tunaweza tukasema.
Dawa ya stress.
Mimi nakwambia ukiwa una mfugo, jaribu wewe ukifika una ma stress yako, jaribu kufika kwa uachia, alafu kaa tulia, angalia tu. Yaani poteza muda. Utanipa majibu.
Swali lako la mwisho.
Kwa unawashauri nini wanatanga ambao pengine wana stress?
Kwanza ujue kufuga inataka moyo. Kwa sababu ninavyokuambia hivi, juzi kumeingia ugonjwa, nimezika njiwa inafika 20 ambao ni wa gharama wote. Ushanifahamu? Kwa hiyo kufuga kwanza inataka moyo. Lakini kama kuna mtu anataka kufuga, anifuate, nitampa maelekezo na nitamtafutia pea, maana pea zipo za chini ambazo kama hiyo namuuzia jamaa kesho kesho ni pea ya hali ya chini. Kwa hiyo ina maana ukianza kufuga na ile, ukinizalishia watoto wanne mingi kutafutia soko ukiwauza, na imani wewe mwenyewe utaniambia bwana, sasa nitafutie njiwa mwingine, sio huyu tena. Hii pesa chukua, tafuta mwingine.
Kwa mfano hapa mjini watu wengi hawana maeneo ya kuweka mabanda. Kwa mfano kama mtu anakaa kwenye nyumba ya kupanga, anaweza akaweka sehemu akiwa anahitaji kufuga njiwa.
Hawataki eneo kubwa. Chumba cha yule njiwa mkubwa yule ulomuona ni chumba cha futi 2 mpaka 2.5, kinamtosha kabisa. Kwa hiyo unajenga futi 2.5 kama zako 3 au 4 basi. Yaani ni wastani wa eneo dogo tu kama hivi unaweza ukaweka pea moja. Lakini tu kwamba yani wawe kwenye mazingira mazuri, chakula saa zote kiwe kipo. Basi utapata matunda yake.
Jua
Jua halina shida wala baridi haina shida.
hawahitaji kulipa.
Kama vile unaona mimi nimewakata mbawa, ina maana ikifika jioni kama ndio hivyo, hata kama yani sina tatizo lolote, nikifika mwenyewe huwa nawafungulia, wanazunguka zunguka basi. Sio lazima kwamba apate jua, hapana. Ukinitafuta unanipata kwenye Instagram Medi ile toa alafu tash, napatikana kwa jina hilo. Ukitaka kwa simu utanipata kwenye namba ya 0653 986464.